BMG PamojaDaima.
Siwezi kuwa waziri wa afya nikasubiri mpaka watu wafe au waumwe ndiyo waziri wa afya. Mimi ni waziri wa afya, sio waziri wa wagonjwa. Kwa hiyo nitatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuhakikisha Watanzania hawapati magonjwa au tunawakinga kupata magonjwa, au wale ambao wanapata magonjwa tunatoa huduma za haraka za kupata matibabu. Kwetu sisi ambao Mheshimiwa Rais ametupa dhamana ya kusimamia sekta ya afya, wahudumu wa afya ndiyo kichocheo na kiungo muhimu kati ya jamii na vituo vya kutoa huduma za afya. Nitakuwa waziri wa afya wa ajabu nisubiri watu waumwe wakatibiwe vituoni? Waziri wa afya anawakinga wananchi wasipate magonjwa. Waziri wa afya anahakikisha wanawake wajawazito na watoto wachanga, wanawake wajawazito wanakuwa salama wao na vichanga vyao siku ya kwanza ya ujauzito wao, kabla ya ujauzito na baada ya kujifungua. Huyo ndio waziri wa afya. Leo tunapozindua mradi huu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tutahakikisha tunawekeza katika sehemu zote mbili, kinga na tiba. Lakini wote tunajua kinga ni bora kuliko tiba, na nikifanya vizuri kwenye kinga nitaokoa maisha, nitaokoa fedha nyingi ambazo tunazitumia katika tiba. Kwa hiyo natumia fursa hii kutoa rai kwa wadau wetu, endeleeni kutusaidia katika kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii, na tutaendelea kama serikali pia kufanya kadri iwezavyo kuimarisha huduma za tiba, na ndiyo maana tumemwomba Mheshimiwa Rais ajira mpya za watumishi. Tumepata watumishi zaidi ya 8,000 na katika wilaya hii ya Itilima tunaleta watumishi 37. Tunaimarisha huduma za afya ngazi ya msingi, na moja ya misingi mikuu ya kuimarisha huduma za afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo angalau tutakuwa na kiwango rasmi cha posho kwa ajili ya wahudumu wa afya, na mwisho wa siku hatutalazimisha halmashauri. Halmashauri itapima, lakini tutaweka kiwango cha chini kwamba unatakiwa uchague, utaangalia na changamoto zako, nisubiri watu waumwe au nitafute njia za kuhakikisha ninawakinga watu wasiumwe. Lakini jambo jingine, tunataka kuwa na mavazi rasmi ya wahudumu wa afya, uniform. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni sehemu ya jamii, lakini pale ambapo labda wataenda kufanya shughuli zao au kama kuna matukio kama haya, wanakuwa pia na mavazi rasmi. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia wadau wetu ambao mko hapa, serikali itashirikiana nanyi, hasa Amref Africa na Benjamin Mkapa katika kutekeleza mradi huu. Kwa mfano, watani zangu Itilima, matumizi ya family planning, matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango ni 21%, lakini pia ni wanawake 50% tu ambao ndio wanajifungua katika vituo vya kutoa huduma, na lengo letu tunataka kufikisha 80%. Na kwa wale wahudumu wa afya ambao mtaajiriwa, wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao mtaajiriwa, ninawataka mufanye kazi kwa kuzingatia mwongozo wa Wizara ya Afya, lakini lazima pia muwe waadilifu, msifanye mambo kinyume na mwongozo ambao mmepewa. Na niseme nyie ambao tunawatumia kama mfano kupitia miradi hii, mnaweza mkazamisha kada hii ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, au mnaweza mkaikuza kada hii ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa sababu baada ya muda ndio tutapima kazi yenu imeleta matokeo yoyote bora katika kuimarisha huduma za afya ya msingi, hasa katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto.
BMG PamojaDaima.